Naam, na niendelee kukukaribisha na kukusihi tuendelee kuwa nasi mpaka pale tutakapohitimisha habari zetu za kimichezo usiku huu, na uko nami Captain Michael Maluwe. Uongozi wa klabu ya Simba umesema mwamuzi Selemani Kinugani ndiye anayepaswa kulaumiwa kutokana na kutokea kwa mkanganyiko wa kushabiana kwa rangi za jezi baina yao na Stand United wakati wa mchezo wa raundi ya 5 ligi kuu Vodacom Tanzania Bara uliomalizika kwa wekundu hao kupata ushindi wa mabao 2-1 uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Simba imesema haikugoma kubadili rangi ya jezi baada ya kipindi cha kwanza, lakini kutokana na kuwa tayari mwamuzi alishapitisha jezi zote wakati wa mkutano wa kabla wa mchezo, yaani pre-match meeting, ndiyo maana waliendelea kuzitumia jezi hizo dakika zote 90.
Kanuni inatutaka tuwe na jezi za nyumbani na ugenini, lakini kanuni hiyo hiyo haituzuii kutumia jezi nyeupe au nyekundu, ima iwe taifa au kiwanja cha ugenini, as long as kwamba hakutakuwa na mwingiliano mfanano wa zile jezi kwa kadri mwamuzi wa mchezo atakavyoona kwenye pre-match meeting. Mwamuzi wa mchezo atakavyo. Watu wetu wamekwenda kwenye pre-match na jezi nyekundu. Tumefanya vile kwa sababu ya mazoea ambayo yapo siku zote baina yetu sisi na Stand. Wakija taifa, tukenda kwao wanavaa jezi, tunavaa hivyo. Mwamuzi angeona kwamba hizi jezi zitaleta tabu kwa uwanjani, bila shaka angezuia na tungeweka jezi nyeupe. Tungegomea TFF, mwamuzi gani atakayekubali? Unakaa 1 hour baada ya na hii imefanywa purposely kutuondosha kwenye mchezo, kutuondosha kwenye raha. Tumeshashinda, tunaongoza ligi, agenda sasa iwe nini? Unajua tungefungwa kwa agenda, kikosi cha bilioni 1 kimefungwa na Stendi, wanalipwa mshahara 200,000. Sasa wanatutoa, agenda inakuwa ni jezi zimefanana.
Uongozi wa Simba umeenda mbali zaidi na kuahidi kuvichukulia hatua vyombo vya habari vilivyohusika kupotosha ukweli wa kile kilichojiri wakati wa mchezo huo.
Naambia mimi huwa sipendi kugombana na vyombo vya habari, lakini kwa tunapokwenda huko, hao wanaofanya serikali haya ya kufungia fungia, mimi nitaangalia hatua za kuchukua. Simba tunatengeneza brand brother, tunahangaika, tunatengeneza, tunalinda image ya klabu, alafu Mswahili mmoja kutwa akikaa anachafua tu brand hii. Sasa sisi tunatengeneza, inaenda natuvunjia heshima ya klabu. Klabu kubwa sana Simba. Simba ndio taasisi maarufu kupita yoyote Tanzania, yoyote. Narudia, Simba ndio taasisi maarufu kupita yoyote nchi. Ndio kitu kinachotajwa zaidi mara nyingi, kinachoandikwa zaidi mara nyingi. Huwezi kutuchafua kwa sababu uko umepata nafasi uko kwenye TV unatuchafua. Taandika barua leo kwao kututaka wathibitishe kwamba Simba iligomea.
Kesho majira ya saa 10 kamili jioni, uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, timu ya Dodoma FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara FDL itakuwa mwenyeji na kinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club ya Dar es Salaam katika mchezo wa kirafiki. Mwenzetu Fatma Abdalla Chikawe anatuletea taarifa hiyo.
Ligi mbalimbali ulimwenguni kote zimesimama kwa muda kupisha kalenda ya shirikisho la soka kimataifa FIFA ambayo imeanza rasmi Oktoba 2 hadi 10 mwaka huu, ikiwa ni maalum kwa ajili ya mechi za kirafiki za kimataifa pamoja na za kimashindano. Hapa nyumbani Tanzania, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL ipo katika mapumziko ya karibu juma zima na itaendelea kwenye raundi yake ya 6 Jumatano ya Oktoba 11. Klabu ya Simba maarufu kama Wekundu wa Msimbazi, baada ya mechi zake mbili za VPL kanda ya Ziwa, imeamua kujisogeza karibu na jiji la Dar es Salaam. Hapa ni katika makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Wakiwa mjini hapa, kikosi cha Simba kitashuka dimbani Jamhuri Jumatano hii kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Dodoma FC inayonolewa na Jamhuri Kihwelo maarufu kama Julio, mchezaji pamoja na kocha msaidizi wa zamani wa wekundu hao wa Msimbazi.
This game is very important for us for the preparation.
Huu mchezo ni muhimu kwetu kwa maandalizi.
And now we have not all the players. Some players are in the national team.
Hatuna wachezaji wote, baadhi yao wako timu ya taifa.
And tomorrow you went to see the other player, like the quality and the level we have.
Kesho tunaenda kuona ubora wa wachezaji wote tulionao. Huu mchezo ni muhimu sana kwetu kuona kwenye haya mapumziko mafupi kabla ya kuanza maandalizi ya mchezo unaofuata.
And this game is very, very important for us to see before we take the small rest, before we start the game, the preparation of the next game. We give the player small rest because 2 weeks we are out, and we give them 2 or 3 days after we start the preparation of the game against Mtibwa.
Tutawapa wachezaji mapumziko mafupi ya siku 2 kwa sababu wiki 2 tulikuwa nje. Tunawapa siku 2 za kuwa huru. Baada ya hapo tunaanza maandalizi dhidi ya Mtibwa.
Uongozi wa klabu ya Simba umekuwa na utamaduni endelevu wa kuitafutia timu yao mechi za kirafiki katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, jambo linalosaidia wakazi wa maeneo hayo kuwaona kwa ukaribu mno nyota wao.
Nafurahia sana kwanza kuiona timu yangu hapa Dodoma mara kwa mara, japokuwa inazunguka mikoani ikicheza mechi, inakumbuka mashabiki wengine ambao wako mikoani wanashindwa kufika taifa, kwa sababu Simba kama Simba tunafurahia sana kuiona, kwa sababu Simba ni timu ambayo inajali sana mashabiki haswa mikoani. Ndio maana unaona iko hapa Dodoma, ilikuwa Tabora.
Tunajisikia vizuri hasa hususan washabiki wa Simba mkoa wa Dodoma. Tunapenda kuiona Simba na iendelee kuja na kuja. Tunazidi kuikaribisha mkoani Dodoma.
Tulishazoea kuwaona kwenye TV, lakini sasa hivi tunaona live hivi. Tunaona nao, tunaongea nao, nafurahi sana. Alafu ni vile vile ni changamoto kwa nchi yetu, sababu wachezaji wanavyozunguka kila mkoa inakuwa inaonyesha ni mshabiki mkubwa sana.
Unatamani kesho Simba ifunge Dodoma japo ni mwenyeji hapa?
Natamani sana, yani timu yangu mimi ni Simba, siwezi kumshangilia mtu wa Dodoma, hiyo milele kabisa.
Kama unavyoweza kushuhudia hapa, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimefanya mazoezi yake ya kwanza na ya mwisho katika uwanja huu wa Jamhuri mjini Dodoma, tayari kwa ajili ya mchezo wao wa kirafiki dhidi ya wenyeji Dodoma FC. Lakini katika mazoezi haya Simba watawakosa ama wamewakosa baadhi ya wachezaji wake ambao pia wenyewe watakosekana katika mchezo wa kesho. Wamekwenda katika majukumu ya timu za taifa. Hali kadhalika kwa upande wa kocha msaidizi Jackson Mayanja, naye tumearifiwa kwamba amekwenda Kampala, Uganda kutokana na sababu zingine za kifamilia. Fatma Abdallah Chikawe, Azam Sports, Dodoma.
Naibu Waziri wa Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu Anthony Mavunde ni mmoja wa viongozi wa serikali aliyejitokeza katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma kushuhudia mazoezi ya mwisho ya Dodoma FC kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba. Allen Slivery anakuja na taarifa kamili.
Ni maandalizi ya mwisho ya kikosi cha Dodoma FC, kikosi ambacho kinashiriki ligi daraja la kwanza na kinashika nafasi ya pili kundi C. Kikosi hiki kinatumia uwanja wao wa nyumbani ambapo kesho kinatarajia kukabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tumefanikiwa kuzungumza na kocha mkuu wa timu hii Jamhuri Kihwelo Julio. Je, ana lipi la kuzungumza juu ya maandalizi ya mchezo ambao wanatarajia kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba?
Mpira ni ule ule tu. Hiyo kusema mtu professional kitu chochote kwangu mimi hainitishi. After all, timu yangu ina wachezaji wengi kama kina Cholo, kina Kibacha, Machelanga, kina Chove, wachezaji ambao wamecheza kwenye timu za Azam, Simba na Yanga. Kwa hiyo na experience vile vile. Ni kwamba kuja kucheza huku kutokana na mimi kupata nafasi kwamba nije kufundisha timu kuipandisha. Nimeona kwamba kijiji lazima kiwe na wazee. Kwa hiyo nimekuja kuchukua wachezaji ambao wana experience waunganike na vijana ili tuweze kupandisha daraja. Lakini kucheza na Okwi na nani, Chove kacheza na Okwi, Cholo kacheza na Okwi, hao wote vile vile wamecheza na Niyonzima. Kwa hiyo hakuna kitu kipya ambacho kitawasumbua. Niseme tu kwa sababu hawa wanaonekana kwamba sasa wako daraja la kwanza labda wameshuka. Hapana, bado wako vizuri na naamini game itakuwa vizuri. Na inawezekana kabisa wachezaji wangu wakawa bora kuliko hao wachezaji wa nje.
Nasoro Masudi ni nahodha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa ni mwajiriwa wa kikosi cha Dodoma FC. Je, ana lipi la kuzungumza juu ya mchezo huo?
Ni friend game. Kwa hivyo Simba tunaheshimu kwamba ni timu kubwa, lakini kwa jina dakika 90 hapa ndio tutasema ukweli nani kajiandaa, lakini tutawaheshimu kwa sababu ni wakubwa. Kwa hivyo sisi tutafuata maelekezo ya walimu ili kwa kujiandaa, kwa sababu game ya kesho ni sasa na mazoezi ya kujiandaa yani katika ligi game ya Jumamosi tukijaliwa na Rhino.
Muda mchache kabla ya kikosi cha Dodoma FC kukamilisha mazoezi yake uwanja wa Jamhuri, ulimshuhudia naibu waziri kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu Anthony Mavunde akiwasili uwanjani hapa, na nikapata wasaa wa kuzungumza naye machache kuhusu ujio wake.
Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dodoma tusaidiane kwa pamoja katika kusaidia timu yetu hasa katika mahitaji ya kifedha ili iweze kufikia mafanikio. Ni kweli bado tuna changamoto kubwa sana, lakini niwaombe wadau wajitokeze kwa wingi kusaidiana nguvu
Mpenzi mtazamaji wa Azam Sports, mchezo huu utakuwa mbashara kupitia Azam TV chaneli ya Azam Sports 2. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Naam, asante sana Alan Sriveri kutoka hapo Dodoma. Licha ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kusimama kwa karibu juma moja, kikosi cha Singida United kinaendelea na ratiba yake ya mazoezi kujiandaa na mchezo wa raundi 6 dhidi ya Ruvu Shooting utakaopigwa katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Kikosi cha Singida United chini ya kocha mkuu wake Hans van der Pluijm kimefanikiwa kuvuna alama 10 mpaka sasa baada ya kushinda michezo mitatu, kupoteza mmoja na kutoka sare mmoja. Kocha huyo raia wa Uholanzi anajivunia kiwango kinachoonyeshwa na wachezaji wake kutokana na kuwa na wastani wa kufunga kwenye kila mchezo.
I take it from game to game, and that is the way I approached also to my players. And then you don't bring any tension on players.
Nisingependa kuzungumzia ubingwa kwa sasa.
Players, they have to feel free in the head, and the head is not a container.
Sipaswi kuwaaminisha mambo mengi wachezaji wangu.
Every opponent and every game is another game.
Kila mpinzani na kila mchezo ni kitu kingine.
Look, the most important thing is that we stay focused and that we do everything possible to play with a winning spirit.
Muhimu ni kubaki kwenye malengo, lakini yote kwa yote nafurahia namna tunavyocheza.
But in general, I'm happy the way we are playing.
Timu ya Azam FC imetoa wachezaji 6 katika kikosi chake na kujiunga na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes ambayo imeita jumla ya wachezaji 50 ambao watafanyiwa mchujo kwa ajili ya kupata idadi ya wachezaji 30 watakaounda kikosi hicho. Timzo Kalugira ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani katika mahojiano maalum, afisa habari wa klabu hiyo Jafar Idi Maganga ameelezea siri ya kocha mkuu wa timu za taifa Kim Poulsen kuchukua wachezaji wengi kutoka katika timu yao.
Azam Football Club tumeonyesha mfano mzuri na tumeonyesha kwamba kuwekeza kwa vijana kunasaidia hata wenzetu wa TFF kuweza kutengeneza timu nzuri ya taifa ya vijana kwa kuweza kupata wale ambao wanapata matunzo mazuri na wenye talent ya kuweza kucheza. Kwa hiyo katika timu ya vijana ambayo imechaguliwa sasa hivi ya under 20 ya wanaume ni kwamba wachezaji takriban 6 wametoka ndani ya Azam Football Club, na hii inaonyesha jinsi gani kwamba wachezaji wetu wanapata malezi mazuri, wanapata muda mzuri wa kufundishwa na kuelewa kile ambacho wanafundishwa.
Katika hatua nyingine, Jafar Idi ametoa pongezi kwa shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kutokana na mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara inavyoendeshwa hivi sasa.
Tunaishukuru TFF safari hii ni kwamba ligi ikisimama inasimama kwa timu zote na ligi ikiendelea inaendelea kwa timu zote. Tumesimama hapa, kila mmoja tayari ameshacheza michezo mitano. Kwa hiyo tunapokwenda sasa, ina maana tunacheza michezo 6-6. Viporo vile tena vitakuwa havipo. Malalamiko haya fulani ana pointi zaidi, ana michezo zaidi, kwa nini anapendelewa, imekufa. Kwa hiyo tunashukuru TFF mpya ya Mheshimiwa Karia pamoja na Alfred Kidawa ambaye ni kaimu katibu mkuu wa TFF kushirikiana na bodi ya ligi Mr. Wambura wamejitahidi, baada ya kutokea makosa wamekaa wamerekebisha, na at least kitu kinaelekana kwamba kitu gani sasa hivi kinafanyika kwenye ligi.
Azam FC inatarajia kuendelea na kambi yao siku ya Jumatano ya wiki hii kujiandaa na mchezo dhidi ya Mwadui FC utakaopigwa Oktoba 14 mwaka huu kwenye uwanja wa Mwadui Complex mkoani Shinyanga. Sports Lady Teams Okarugira, Azam Sports.
Timzo Kalugira anatupeleka mapumziko mafupi na tutarejea hapa hivi punde tu. Kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani na tuendelee na habari zetu za kimichezo. Chama cha soka mkoa wa Dodoma Dorefa kimefanya mkutano wa waandishi wa habari, lengo likiwa ni kueleza taratibu za mwisho kuelekea katika mchezo baina ya Dodoma FC dhidi ya Simba Sports Club. Mbali na viongozi wa Dorefa, mkutano huo pia ulihudhuriwa na viongozi wa timu ya Dodoma pamoja na klabu ya Simba.
Tunaamini kwamba wamekuwa wakitoa sapoti kubwa, na leo hii tulipokuja kuwaita kwenye mchezo huu wa kirafiki hawakusita. Madhumuni ya mchezo huu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuimarisha uhusiano kati ya Simba Sports Club na Dodoma Football Club, lakini pia vile vile ni kuweza kutoa nafasi ya hizi timu mbili kuonyesha vijana wao waliowasajili, uwezo wa timu zao, lakini kuweza kufanya kuchangia fedha kwa ajili ya kuendesha timu hii ya Dodoma Football Club.
Natamani nimfunge Julio, sitamuonea haya, sababu nikimwachia hata akipata sare sitaweza kumudu kakangu, lakini ana mdomo wake kesho sitauweza. Kwa nitamfunga, na naweza nikampiga 4-3, nitamfunga kulinda heshima ya Simba. Huwezi kuja hapa Simba kucheza na Dodoma afu tusiwafunge.
Watambue kwamba Dodoma Football Club ni timu yao na kuna njia nyingi za kuweza kuichangia timu. Mojawapo ni kujitokeza uwanjani na kuangalia mechi za Dodoma Football Club. Kwa hiyo kikubwa nawaomba kesho mashabiki wa soka wa mkoa wa Dodoma kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Jamhuri kuweza kuisupport timu yao Dodoma Football Club. Na tunajua Dodoma ni base kubwa ya mashabiki wa Simba, pia wajitokeze kwa wingi kuja kuishabikia timu yao.
Bingwa wa dunia wa mbio za mita 100 Marekani Justin Gatlin hayupo katika orodha ya wanariadha 10 wa kiume wanaowania tuzo ya mwanariadha wa mwaka wa IAAF wa mwaka 2017. Ashim Ibwe ametuandalia taarifa hiyo.
Hii ni mara ya kwanza tangu 2004 kwa Wamarekani kutokuwa kwenye orodha hiyo, ikiwa bingwa wa dunia na Olimpiki mita 100 jina lake kutokuwepo kwenye orodha ya wanaowania tuzo hiyo. Gatlin mwenye umri wa miaka 35 alimshinda Mjamaika Usain Bolt na kushinda medali ya dhahabu jijini London kwenye mashindano yaliyofanyika mwezi Agosti. Mwingereza Mo Farah yuko kwenye orodha baada ya kushinda mita 10,000. Wanachama wa IAAF na mashabiki kupitia mitandao ya kijamii ndio watakaochagua tuzo hizo. Kwa upande wa Gatlin, ameokoka mara mbili na kifungo cha tuhuma za kujihusisha na kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Bodi inayoongoza mchezo wa riadha ilibadili kanuni mwaka 2015 na kuwa kwa yeyote ambaye atakutwa na tuhuma za kutumia dawa hizo hatoweza kuendelea kuwekwa kwenye orodha ya wanaowania tuzo hizo. Hii inakuja baada ya bingwa Robert Hattingh kuguswa na swala la Gatlin kuingizwa kwenye orodha waliokuwa wanawania tuzo hiyo ya mwaka ya IAAF 2014 na yeye binafsi aliomba jina lake liondolewe. Gatlin akiwa ndani ya uwanja wa London, umati wa watu ulimdhihaki wakati anaonyesha medali yake aliyoshinda wakati wa majira ya kiangazi. Rais wa bodi inayoongoza mchezo wa riadha IAAF amekiri kuwa Gatlin hayupo kwenye orodha licha ya kuwa Mmarekani huyo alishinda medali ya dhahabu. Gatlin pia jina lake liliondolewa kwenye kuwania mwanariadha wa mwaka kwenye orodha ya mwaka 2004 licha ya kuwa alishinda medali ya dhahabu kwenye Olimpiki ya Athens, ingawa aliachwa kuwania tuzo ya mwaka ya mwanariadha mwenye kiwango bora. Yeye ni mmoja kati ya wateuliwa wa mwaka 2005 baada ya kushinda mwaka huo taji la dunia, ikiwa ni miezi 12 kabla ya kukubali kwa mara ya pili kifungo kilichotokana na kujihusisha na kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni.
Uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha umefungwa kwa ajili ya kufanyia ukarabati mkubwa ukihusisha eneo la kuchezea mpira. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoani humo ambao ndio wamiliki wa uwanja huo amesema matengenezo hayo yanataraji kuchukua kipindi cha takriban miezi 4. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Idi Uwesu.
Katika mazungumzo maalum na Azam Sports, katibu wa CCM mkoa wa Arusha Elias Mpanda amesema tayari ukarabati kwa baadhi ya maeneo yakiwemo vyoo, sehemu za kuvalia wachezaji na uzio katika eneo la watazamaji umekamilika, na hivi karibuni ukarabati mkubwa wa eneo la kuchezea mpira utaanza.
Tumeamua kufunga ili tuweze kufanya hiyo kazi. Sasa ni muda gani siwezi kusema, lakini sio chini ya miezi 4 mpaka 6. Maana utachimbua, tutapanda pichi, tutanyeshea, lakini na maeneo ya pembeni haya ya watu wa kukimbia pia si mazuri sana. Kwa hiyo pia tutapitisha greda vizuri, kama ni kokoto au kama ni nini tuweke na kusindilia vizuri. Nia yetu kwa kweli ni uwanja wetu uboreke. Niombe radhi sana kwa wapenzi, washabiki, wadau wa michezo. Wanaweza wakafikiria vinginevyo, lakini nia yetu kwa kweli sio nia ovu.
Hata hivyo, Mpanda amesema kuwa utaratibu wa malipo ya uwanja hasa kwa michezo ya ligi inayofanyika umekuwa na changamoto kubwa, hasa kutokana na pesa kidogo anayopata katika mapato ya milangoni na hivyo kuwapa wakati mgumu kuhudumia uwanja kikamilifu.
Tutakaa na wenzetu wa TFF kwa sababu kwa mfano ukichukua ile makusanyo wanaita gate collection, si tunapata 15%, lakini wakati wa ligi mwenye uwanja hafaidiki kitu. Timu zinapewa fedha, sijui kama unanielewa vizuri. Timu wanapewa fedha na TFF wenyewe wanapewa fedha na wafadhili, lakini wenye uwanja hawapati chochote. Tunasubiri 10% ya gate collection.
Kutokana na ukarabati huu, timu zilizokuwa zinautumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta sasa zinalazimika kutoka nje ya mkoa, ambapo JKT Oljoro na AFC zitatumia uwanja wa Ushirika mjini Moshi kwa michezo yao ya ligi daraja la kwanza na la pili, wakati timu ya soka ya Madini ikikimbilia mkoani Manyara katika uwanja wa Nyerere ulioko wilayani Mbulu. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam Sports.
Wadau wa soka mkoani Mara wameipongeza timu ya Biashara United kwa mwenendo mzuri katika michuano ya ligi daraja la kwanza Tanzania, hatua ambayo wamekuwa na imani nayo kuiona ligi kuu ya Tanzania bara msimu ujao. Wakiongea na Azam Sports mjini Musoma, wadau hao wamesema licha ya kwenda suluhu na timu ya Pamba ya jijini Mwanza, lakini wana imani ya kufanya vizuri katika mchezo wao Oktoba 8 dhidi ya Alliance ya jijini huko.
Imeleta morali kwa mkoa wa Mara kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu timu ambayo inaweza kuleta matokeo mazuri. Na bahati nzuri timu hii imeanza mwanzo mzuri kwa sababu tumeona mechi yake ya kwanza iliyocheza hapa na Toto Africa, watoto vijana wameweza kucheza vizuri, wameperform vizuri na tukapata matokeo mazuri. Na tumeenda mechi iliyofuatia ambayo ilikuwa ni mechi ya jana, wamecheza na timu kongwe, timu ya Pamba Mwanza. Ni timu ambayo ina uzoefu kwenye ligi kuu, ni timu ambayo ina uzoefu wa muda mrefu, lakini vijana wameweza kuperform vizuri na kwa kweli imeleta hamasa hasa kwa mkoa wa Mara na tumaini jipya.
Hapa tulipofikia toka tumeanza ligi, ni matumaini yangu kuwa huko tunakoenda tutafanya vizuri zaidi kulingana na mechi inayokuja ya Alliance. Alliance ni timu ambayo inasifiwa kwamba ni timu nzuri, lakini tuna hakika kwa vijana tulionao na uwezo walionao vijana, tutawafunga na tutachukua pointi 3 na tutakuja tujipange upya kwa ajili ya timu zingine zinazofuata. Matumaini yetu makubwa ni hapo mwakani kupanda daraja na kucheza ligi kuu, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu wakazi wa Mara na shauku ya kuona timu za ligi kuu zikicheza katika uwanja wa hapa mjini Musoma.
Napenda sana kuwapongeza wachezaji wa Biashara United kwa mchezo ulioonyesha jana. Mchezo ulikuwa mzuri na tulikuwa ugenini na tumeweza kutoa draw, na mpira ulikuwa mgumu sana. Na zidi ya katika mipira hii ya Kitanzania mingi yao, mtu anapokuwa nyumbani kwao inaonekana kama vile ndo anapewa ushindi mkubwa wa kushinda. Lakini vijana wamenifurahisha jana sana na viongozi wamenifurahisha kwa mwelekeo ambao wanao, nadhani tutapanda voda hapa.
Naam, na taarifa hiyo basi ndio inatupelekea mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani usiku huu leo. Ni matumaini yangu umeweza kupata kile ambacho tumeweza kukuandalia kwa usiku huu. Kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike iliyokuandalia na kukuletea habari hizi, mimi kwa niaba yao nasema asante na nikushukuru sana. Niwashukuru pia Maje Wai ambao walikuwa nasi hapa na wanaendelea kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Nikutakia usiku mwema, alamsiki.